Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mola wetu mkuu Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia sisi na kutufikisha hapa. Lakini nimtakie rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na wale wote ambao wamesimama imara baina mbele ya Uislamu mpaka hapa. Karibu kwa Niwashukuru sana viongozi kwa kunipatia fursa hii ya kuongea nanyi, lakini niwapongeze kwa kudumu kuendesha hadhara hii kila mwaka. Mimi naitwa Juma Mchia, majukumu yangu ni ya afisa uwezeshaji na mawasiliano ya umma ofisi ya Mufti wa Tanzania kupitia BAKWATA Online Academy. Tunahusika zaidi na masuala ya kujenga uwezo na mafunzo kwa viongozi, lakini pia mimi ni mratibu wa jumuiya ya wataalamu Waislamu Tanzania ijulikanayo kama TAMWA makao makuu yake Dar es Salaam. Lakini pia sasa hivi serikali kushirikiana na BAKWATA na ofisi ya Mufti wa Zanzibar imeunda chombo kipya kitakachosimamia elimu ya dini ya Kiislamu katika taasisi za umma. Zamani kulikuwa na Islamic Education Panel, sasa hivi kuna chombo kinaitwa TISTA. Tumeshirikiana na serikali, ofisi ya Mufti Zanzibar pamoja na ofisi ya Mufti Tanzania Bara. Mimi ni mratibu mkuu wa mafunzo ya hiyo TISTA. Nipende kuzidi kueleza mkutano mkubwa hapa sasa hivi. Kwanza tunapaswa kufahamu Darasa la saba waliamua kwenda kusoma dini yao na kuendelea na masomo ya sekondari. Kwa mfumo unaokuja sasa hivi, ambao mwanafunzi ameanza kwenda form 1, anaanza darasa la tatu, ambapo wako sasa hivi shule ya msingi, hawa hawatafika darasa la saba, wataishia la sita, wataendelea form 1. Kwa maana hiyo, watoto hawa wakimaliza la sita, hakutakuwa na mwanafunzi ambaye atakuwa ameamua kwenda kusoma dini akaacha kwenda sekondari. Ikitokea hivyo, itakuwa ni kosa la jinai. Tafsiri yake ni tafsiri yake itakachotokea baadaye, hizi madrasa zetu hazitakuwa na wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wote watakuwa shuleni kwa mujibu wa sheria. Tunaelewana vizuri? Sisi kama wataalamu, kazi yetu ni kuangalia hatari zinazoikabili dini yetu na namna ya kukabiliana nazo. Kazi yetu ni kuangalia fursa za kunufaisha watu wetu na namna ya kuwanufaisha. Sasa kwenye hii hatari tunatakiwa kuifahamu wenyewe kwamba kama tunawapokea wanafunzi akawa wanakwenda sekondari au hawakuendelea sekondari, huko mbele ya safari mwanafunzi atakayeanza darasa la kwanza lazima amalize sekondari. Ina maana hakutakuwa na diversion ya mwanafunzi kutoka huko sekondari akaenda sekondari, haitakuwepo. Tunafanyaje ili kuepusha tatizo la aina gani? Serikali pia katika mwongozo mpya imekuja na faida kubwa sana kwa Waislamu, lakini faida hii inazilenga hizi madrasa ambazo vijana wakubwa wanamaliza wanaweza kuongea Kiarabu vizuri kama wanafunzi. Naomba niwape taarifa, somo la lugha ya Kiarabu sasa hivi linaingizwa shuleni kuanzia darasa la kwanza mpaka masomo yote ya